E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV? Langu jina ni Tuni Domari, tuko hapo kwa chakata mengi kweli kweli ya kimichezo na kukupa update ya vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo bado tunaendelea kuface katika mpangilio mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Duru liko kasi kweli kweli, huku michezo ambayo inaenda kuchezeka hapo kesho ikiwa imepangiliwa vizuri kweli kweli. Young Africans na Simba Sports Club wote wataingia dimbani kuenda kumenyana vizuri. Simba ataenda kumenyana naye Dodoma Jiji, lakini Young Africans na kibarua kizito na watoto wa kule Isamuhyo. Mambo yatakuwa vipi? Tunayajadili hapa mimi na wewe. Mimi nitakupa update tu, tuangalie kwa upande wako unaona kitu gani, maono yako yanafanana na ya kwangu ama yanafanana na mtu gani katika uwanda huo. Moja kwa moja mimi nataka tuanzie na mchezo ambao Simba wataenda kucheza nao Dodoma Jiji, ambapo press yao ilikuwepo leo Dodoma, na katika press yao kocha alizungumza kwamba anafahamu kwamba wanakwenda kukutana na mchezo mgumu, ila wamejipanga kucheza katika mpango wao ili kuwa bora zaidi ya mpinzani na kutimiza malengo yao ya kupata ushindi katika mechi hii. Tukumbuke tu kwamba kwa sasa hivi Simba Sports Club watu wengi sana wanaisifia na kusema kwamba iko katika mnyumbuliko mzuri na iko katika rada nzuri ya uchezaji. Yani kama vile tayari wanaanza kujitafuta, yani tayari washajipata fulani hivi jinsi ambavyo watu wengi sana wanasema. Japokuwa tu wengine wanakuambia bado hawajapata ile mbinu ya uchezaji wao peke yao, yani hawana aina ya kutofautisha wao na watu wengine, tofauti na Young Africans kwamba wao wana aina yao uchezaji, wakianza kucheza hivyo unajua hii ndio team, hii Yanga ndio jinsi inavyocheza, tofauti na Simba. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia wanaanza kunyumbulika na wanaonyesha kitu tofauti kiasi cha wao sasa hivi kuonekana wako bora zaidi kuliko Young Africans. Lakini mbali na hapo pia tunakuja kumwangalia David Kameta ambaye naye pia alizungumza katika press hiyo akisema kwamba makocha wao wamewaandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho licha ya ugumu kutokana na mpinzani ambavyo alivyo, lakini malengo yao ni kupata pointi 3 na kuondoka hapo Dodoma wakiwa na pointi zote 6 baada ya kucheza mechi 2. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simba wao malengo yao ni kuondoka na alama 6 katika mkoa wa Dodoma baada ya kucheza mechi 2. Mechi ya kwanza na Tanzania Prison, mechi ya pili wanakucheza na Dodoma Jiji. Waliondoka na ushindi mwepesi wa mabao 2 hapo nyuma, wanaangaliwa hapo mbele watakuja kuondoka na ushindi wa mabao mangapi. Dodoma Jiji kwa jinsi wenyewe wanavyosema ni kwamba sio wepesi, sio wazito, ni timu ngumu na ni mechi ya kuweza kuamua, kwa sababu mechi kubwa baada ya hiyo inayofuata ni ile mechi ya dabi ya Kariakoo. Yani wao wataenda sasa kupimana nguvu, ndo pale tutajua nani mbabe wa nani na nani atakuwa kibonde wa nani. Mambo yote tutayajua Machi 1. Lakini sasa kingine ambacho natamani sana ni kusogezee wewe mdau, ili mradi uweze kuandika pia na comment yako hapo chini, kuniambia pia kwa upande wako hili swala unalitazamia vipi. Tuko bado katika upande wa Simba, yani bado tuko katika wana wa Msimbazi. Tutamwangazia leo Jonathan Sowah, tutamwangazia kwa ufupi. Huyu bwana amekuwa na rekodi tofauti tofauti, hasa amekuwa akifuatana sana na yale masuala mazima ya kinidhamu. Yani ni mtu ambaye asilimia kubwa sana mambo ya kinidhamu, ukimtaja tu Jonathan Sowah unaweza ukasema kabisa huyu hapa kwenye nidhamu hapa ni zero. Kwa hiyo Jonathan Sowah bwana ameweza kurudishwa Dar es Salaam leo kuweza kukutana na kamati ya maadili baada ya kuendelea kuwa na matukio ya utovu wa nidhamu kambini. Sasa Jonathan Sowah atajiunga na timu Alhamis wiki hii. Ina maana yeye katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji hatakuwepo, lakini sasa atakaporejea Dar es Salaam wataweza kuungana pamoja na timu ili mradi kuweza kuelekea kule visiwani Zanzibar katika kuelekea dabi ya Kariakoo pamoja nao Young Africans. Kwa hiyo Sowah bwana anamaliza kifungo akiwa kitanzini, jinsi ambavyo miongoni mwa wachambuzi wameweza kuandika, nimeweza kumnukuu Farasi wa Vita ameandika kwamba Jonathan Sowah amerudishwa Dar es Salaam leo kukutana na kamati ya maadili baada ya kuendelea kuwa na matukio ya utovu wa nidhamu kambini. Sasa Jonathan Sowah atajiunga na timu hiyo Alhamisi wiki hii iwapo atakapofika itakaporejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea Zanzibar kucheza dabi. Hivyo Sowah anamaliza kifungo akiwa kitanzini. Naomba pia maoni yako kwa upande wako, swala la nidhamu ni Sowah peke yake ama yeye ndo ambaye anaonyesha makucha katika mechi hizi au katika duru hili la NBC? Kwani hakuna wachezaji wengine ambao nidhamu zao sio nzuri lakini hawaonekani? Nahitaji pia maoni yako hapo. Lakini tukitoka huko upande wa Simba sasa, naomba tuhamie huko kwa wana wa Jangwani, yani watoto wa Jangwani. Moja kwa moja kabla sijaenda mbali sana, maneno yamekuwa mengi sana, sana sana kwa kocha. Kocha wa Young Africans amekuwa ni mtu ambaye ananyoshewa sana vidole kwa siku hizi mbili tatu.
Kulingana na jinsi ambavyo yeye anavyokipangilia kikosi chake. Watu wengi sana wanaamini kwamba upangiliaji wa kikosi cha Young Africans hauwaridhishi. Yaani kuna wakati wanaona kabisa kwamba timu ya Young Africans haichezi vile ambavyo ilikuwa inacheza hapo awali. Yaani bado kuna kipindi ambacho walikuwa tayari washaamini kwamba hata kama kocha asiposimama kuzungumza chochote kile uwanjani, Young Africans wataondoka na ushindi. Lakini kwa sasa hivi inawapa mashaka sana wachezaji pamoja na mashabiki pia, wakiangalia kwamba kuna mpangilio ambao unaendelea au kocha na mpangilio wake ambao watu wengi sana hawauelewi, lakini wanajificha katika kile kivuli cha timu bora, lakini kivuli kile cha tunaelekea mechi kubwa ambayo pia inahitaji ujuzi zaidi. Watu wengi sana wanajiuliza, lakini nikimnukuu moja ya mchambuzi kutoka kule mjini FM Justin Kesi alizungumza kwamba katika upande wa Young Africans kama Dube na Mudathir wasipoanza kivyovyote vile huwa inakuwa ni nzito sana eneo la kutengeneza nafasi. Yaani kwa upande wake anaamini kwamba Prince Dube pamoja na Mudathir kama hawaanzi katika mechi basi inakuwa ni ngumu sana Young Africans kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata ushindi. Lakini ushindi wanaweza kupata, lakini kuna muda mwingine mechi haziamuliwi ndani ya kiwanja. Yaani kuna muda mwingine anaona kabisa hizi mechi zinaenda, unajua ndivyo sivyo. Lakini kwa upande wake amesema wimbo atauimba kwa namna moja au nyingine, yani bado atazidi kuimba kama hakutakuwa na marekebisho katika hilo. Tukumbuke tu kwamba katika mechi iliyopita waliweza kupata ushindi Young Africans mbele ya Namungo, lakini lawama zilikuwa nyingi sana kutokana na maamuzi ya marefari. Bado inaonekana ni tatizo, inaonekana bado ni kikwazo kikubwa sana kwa upande wa marefari kwamba wanapenda sana kuzifavor the team agents kama vile Young Africans, Simba, Azam. Somehow Azam sio sana, lakini Simba na Yanga zimekuwa zikipata favor sana kutoka kwa waamuzi, kitu ambacho watu wengi sana tunashindwa kuona ule mpira halisi, tunashindwa kuziona zile dakika 90 za kumenyana jasho na damu baina ya mpinzani na mpinzani, unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Sasa mchezo unaofuata kama tunavyojua ni kati yao Young Africans pamoja na JKT Tanzania, vijana wa kutoka katika uwanja kule kutoka kule pande za Isamuyo. Unakwambia kwamba bwana, tarehe 25 Februari 2026 KMC Complex kitaumana kweli kweli. Yaani hiki ni kipimo kingine baina yao Young Africans kabla hata hajaenda kukutana na Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia pia na maneno ambayo wanaongea maafisa habari Tambo, Ahmed Ally anazungumza hichi, Ali Kamwe anazungumza hichi kuelekea mchezo huo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, wengine wanakuambia tusitajane bwana, ngoja tupimane hapa. Mambo ni mengi. Sisi tunaamini kwamba mpira unaonekana kwa dakika 90 na mpira unaonekana uwanjani. Lakini sasa turudi tena kwa yule yule kocha. Watu wanakuambia ina haja kocha Pedro kuweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake. Kuna haja kubwa sana ya kuweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake kama anataka mafanikio mazuri na kama anataka kuendelea kuselelea. Kama tunavyojua timu zetu hizi zitakuvumilia. Mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu utasikia tu kesho asubuhi, jamani, ameshabeba virago ameondoka, kesho kutwa analetwa mtu mwingine. Huwa hawapendi sana kuvumilia katika swala zima la kusema sijui unajitafuta katika kipindi ambacho wao wanatafuta pointi tatu muhimu. Na ukiangalia target ni kila mmoja na target ya kuwa bingwa, kila mmoja na target ya kupanda pale juu ambapo wengi sana wanapoona pa baridi. Mchezo wa kesho unaenda kuamua nini? JKT Tanzania ikiwa juu, Young Africans ikiwa nafasi ya pili, lakini sasa Young Africans mwenyewe anataka kurudi katika nafasi yake, na kikubwa mwenyewe anachokwambia ni kwamba lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anatetea kombe ambalo ameweza kuchukua katika msimu uliopita. Huku Simba Sports Club nao pia wakiwa wamekuja juu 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 juu, huku nao pia wakisema wanalitaka sana kombe kwa sababu halijafika kwao siku nyingi. Kwa hiyo dhamira ni kwamba walishindwa kule shirikisho na huku nao walishindwa kule klabu bingwa, lakini kombe lazima litakuja kupatikana hapa nyumbani kwa uwanja huo. Sasa nikitoka huko kote, kabla sijaja kukuambia kitu ambacho kiliendelea katika upande mzima wa msimamo, vitu ambavyo vinaendelea katika upande mzima wa msimamo, nani yuko juu, nani yuko chini, mambo yako vipi, natamani tuangazie hili swala pia la waamuzi. Nilizungumzia mara ya kwanza kwa kulipitia tu, natamani tuzungumzie kwa urefu na kwa kina, mimi na wewe ambao unanitazama sasa hivi kupitia Uhondo TV, Uhondo Media. Hivi ukitazama kwa jicho la haraka haraka, kwa jinsi Kwa jinsi unavyotazama hivi waamuzi wetu unaoona wakienda kushiriki katika michuano mikubwa, yani kwenda kuamua michuano mikubwa, waamuzi wetu mbali na wale ambao tunawajua kina Ahmed Arajiga ambao pia walijaribu kwenda na wakaonekana, lakini unaamini kwamba kuna wengine watatoka pia wakaenda katika michuano mikubwa na kwenda kuwakilisha taifa, kusimama kama waamuzi, kusema okay, yule ni mwamuzi kutoka Tanzania naenda kuwakilisha, kama mambo ambayo yanaendelea katika ligi tu ya ndani ya NBC Tanzania Bara yako hivi jinsi ambavyo yalivyo? Hilo ni swali ambalo nakuachia, utaweza kuandika comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo as usual. Sasa nikitoka hapo nije kukutajia michezo ambayo inaenda kuchezeka hapo kesho, kwa sababu pre-conference press conference iliweza kufanyika leo katika maeneo tofauti tofauti tarehe 24 Februari mwaka 2026. Hapo kwa upande wa Dodoma, basi Dodoma Jiji pamoja na Simba Sports Club, Dodoma Jiji pamoja na Simba Sports Club press yao iliweza kufanyika NBC pale Dodoma branch, lakini Azam na Mtibwa kule Dar es Salaam, Young Africans na JKT nao pia kule kule Dar es Salaam, Fountain Gate pamoja na TRA United walikuwa kule Arusha branch kule NBC, lakini Namungo pamoja na Singida walikuwa wako Majaliwa Stadium Ruangwa, ndio press ambapo ziliweza kufanyika. Watu walizungumza kila kitu, kila mmoja alizungumza cha kwake kuelekea michezo hiyo. Kitu gani ambacho ameweza kukizungumza? Endelea kukaa hapa na sisi, tutaendelea kukupa updates ya vitu ambavyo wameweza kuvizungumza. Hii ni updates na namalizia na standings, yani msimamo wa ligi jinsi ulivyokaa. Kwa haraka haraka nikikutajia kuanzia ya kwanza, nitakuchosha sana lakini utanisikiliza tu. Nafasi ya kwanza ni JKT Tanzania akiwa na pointi 28, akifuatiwa na Young Africans akiwa na pointi 25, Pamba Jiji na pointi 23, Simba na pointi 22, Mtibwa Sugar akiwa na pointi 21, Dodoma Jiji akiwa na pointi 20, Namungo akiwa na pointi 20, Azam FC akiwa na pointi 19, Mashujaa akiwa na pointi 19, Singida Black Stars akiwa na pointi 15, Coastal Union akiwa na pointi 15, TRA United akiwa na pointi 13, Mbeya City akiwa na pointi 13, Tanzania Prison akiwa na pointi 12, Fountain Gate akiwa na pointi 12, lakini KMC FC akiwa na pointi 8, huku lawama zikiwa nyingi sana kwa upande mzima wa timu ya KMC kwamba sasa hivi haionyeshi kile ambacho watu wengi wamekizoea kutoka kwao. Na pameanza kuchangamka kweli kweli. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Tunu Mari, nilikuwa hapa Uhondo TV kwa kugaia updates za michezo, na natumai umeweza kupata mengi na umeweza kufurahia na umeweza kuenjoy kitu ambacho mimi nimeweza kukupatia. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, bye bye.